Moja leo nikutana na King of MVP. Of course mimi najua kani King wa Afrika nzima. Mzee ni aje?
Kizazi sana, ushindi ni mwingi.
Kama ka
Ushindi ni mwingi mzee wangu.
Hapana, mimi nataka nijue kitu cha kwanza. Zanzibar before Zuchu coming. Umekuja mara ngapi au ni mara ngapi sasa hivi kuja Zanzibar?
Ya saba si ya nane, kama mara 10 hivi I think. Mara nyingi nilikuwa nakuja kwa ajili ya Sauti za Busara na kuna mara zingine nilikuwa nakuja kwa ajili ya kuangalia tu jinsi ambavyo industry imekuwa ikienda, sometimes kuja kujiacha and stuff like that, lakini pia kuangalia michongo mbalimbali ya kama ni issue za influence ambayo nilikuwa nikizifanya, kufanya kazi na makampuni mbalimbali na mimi mwenyewe kuangalia biashara ambayo naweza kuja kuifanya hapa Zanzibar and stuff like that. Kwa ni kama mara 10 hivi nadhani roughly. Yeah.
Mimi nataka nijue utofauti ambao kipindi cha nyuma na show ya leo ya Zuchu. Zuchu najua ni familia kabisa kwako. Utofauti upi kama tamasha ya nyuma na tamasha hili hapa la Zuchu?
Nadhani utofauti unaanzia kwenye maandalizi. Zuchu amejiandaa kwa muda mrefu sana kwenye maandalizi ya kuiandaa hii show, hii event, lakini hata yeye mwenyewe rehearsals, jinsi ambavyo nimeona akiwa anafanya mazoezi na madancers, nadhani kama umekuwa ukifuatilia hata page yake ya Instagram, amekuwa akifanya mazoezi na sio mazoezi tu ya kuperform, hata mazoezi ya mwili wake kuwa mwepesi. Alikuwa na trainer kabisa, alikuwa pia kuna mara anaenda gym na kuna mara trainer wake anakuwepo naye nyumbani kwake pale pale. Kwa hiyo aliweka muda mwingi kwenye maandalizi hapa show, nadhani zaidi kama ya miezi kama minne mitano sita hivi nyuma. Lakini kingine ni kwamba amezidi kuongeza playlist ya nyimbo hits zote, kwa sababu hakuja tu na EP yake, labda kipindi kile ambapo alikuwa ametoa EP angekuja kufanya show, lakini aliendelea kutoa collabos nyingi, akaendelea kutoa singles nyingi. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ana package kubwa ya ngoma hits kali. So nadhani leo hii mimi natamani kuja kuona yale maandalizi ambayo alikuwa afanya kwa muda mrefu nini nakuja kufanya Zanzibar.
Noma sana. Mimi nataka nijue kitu kingine pia kutokea kwako. Zuchu kwa muda mfupi sana kwenye game, lakini ameteka watu wengi sana. Uwepo wa Zuchu kwenye game na the way ambavyo zamani kidogo watu wakiwa walikuwa wanapata shida sana kuingia kwenye game. Unafikiri kipi ambacho kimekogelea sana kwa Zuchu?
Nadhani unajua Zuchu ukiachana na kuja ndani ya muda mfupi kwenye game, lakini kumbuka pia akishakaa muda mrefu nje ya game. So nadhani ule msoto aliokuwa nao kwa muda mrefu like 4 years hajawahi kutolewa ile rasmi official. Nadhani ile ilikuwa inampa ari, ilikuwa inampa njaa kwamba kishasota muda mrefu sana. Kwa ni kama vile mtu ambaye alikuwa kafungwa, sasa hivi kaachiliwa, yuko huru. Kwa hiyo nadhani energy yake ni energy ambayo kaanza kuipackage muda mrefu sana, hata kipaji chake nadhani ameanza kukipackage muda mrefu sana. Sasa hivi Zuchu unajua kuna nyimbo zingine anazo za muda mrefu anazirudia na zingine hataki hata kuzitoa tena, yani mwenyewe kishazichoka. So nadhani ile njaa ambayo alikuwa nayo muda mrefu inamfanya aweze kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi, lakini pia ndani ya Bongo Flava kwenye industry kumekuwa na wasanii wa kike wachache sana. Tunafahamu mwanadada kama Vanessa Mdee alikuwa akiwakilisha vizuri, lakini kama akaamua kutake break, kuquit. Lakini wasichana wengi walikuwa wakijaribu kufanya vitu vikubwa, wengine wamekuwa wakikata tamaa katikati. Kwa hiyo kwenye game kumekuwa kuna wasichana wachache sana ambao wanafanya game. So nadhani kuwepo kwa Zuchu kumekuja kuongeza ari, hamasa na hata motisha kwa wasanii wengi ambao wamekuja kwenye game wa kike hivi karibuni. Unajaribu kuona sasa jinsi gani ambavyo hata wasanii wameweza kuwa wakitoa ngoma back to back, wasanii wa kike. Rappers pia sio wengi kwenye upande wa kike. So nadhani tunahitaji wasanii wengi wa kike waje kuichangamsha game.
Zuchu kafanya Zuchu Homecoming, unafikiri ni muda sasa wasanii wa kike kuendelea kuzunguka zaidi upande wa Afrika Mashariki kufanya matamasha yao kama wao?
Yeah, I think it's the right time. Nadhani muda sahihi sana. Tunahitaji industry ya East Africa kuona wasanii wengi wa kike wakiendelea kufanya vizuri kama ambavyo wanafanya wasanii wa kiume. So mimi nadhani ni muda sahihi, it's the right time.
The Switch kipindi kubwa sana. Moja ya watu ambao wanafanya vizuri sana of course Alikiba tuweze kumuona akialikwa pale. Watu walikuwa na maswali mengi sana, kwa nini Alikiba ingize Switch? Imekuwaje? Leo tumekutana na LILIOMY, tuweze na majibu tofauti.
Mimi nadhani kila msanii anakaribishwa kufika. So management yake au labda yeye mwenyewe ikifika point akaona kwamba anahitaji kufika The Switch anakaribishwa. Mimi sina noma kabisa, unanielewa? Management yake naongea nao, tunapiga story fresh, hakuna tatizo kabisa. Lakini kila kitu kina target. Kuna msanii anaweza akatoa wimbo leo hii Tanzania, lakini akaenda kuuzindulia Nairobi, Kenya. Tunaona wasanii wengi wanafanya hivyo. Jux alizindua ngoma yake kaenda Kenya, Alikiba pia alienda Kenya, Rich Mavoko alienda Kenya. So huwezi kumlimit msanii lazima aje kwenye kipindi fulani au kituo fulani. Labda yeye kwa target yake kwa muda huo anaona ngoma yake kwa muda huo sio sahihi. Alikiba ameenda Nigeria, amefanya vizuri na Salute, anafanya vizuri na Salute bado anafanya vizuri na Jealousy.
Ndombolo imetoka, imekuwa na challenge kali, Kings Music amefanya poa na wasanii wengi wamezidi kufanya poa. Mimi nafurahi nikiona msanii anaenda Kenya, anaenda Nigeria, anaenda kufanya vitu vikubwa kutuwakilisha Tanzania. I'm so proud of that. Siwezi kuona kwamba kwa nini hajaja kwenye platform yangu au kitu cha namna hiyo. Ikifika right time watafanya. Nimeshasema mara nyingi sana, 80%, asilimia 80 wasanii na management zao ndo zilikuwa zikinicheki kubook interview. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo bado unaendelea kufanya kazi, na sometimes hata mimi labda kwa asilimia 10, 15, 20 najaribu kuwacheki wasanii. Ratiba sometimes zinapishana, so kama ratiba zinapishana inabidi usubiri the right time. Ikifika ratiba kamili vitu vinafanyika kabisa, kwa sababu hata ukizungumzia ngoma ambazo hata Alikiba ambayo ametoa hivi karibuni kwenye project zake, hujamuona pia akienda kwenye media nyingi. Kwa hiyo hizo ni strategy za msanii. Kuna wasanii siku hizi, okay, Diamond ametoa Kamata, ametoa hiyo hapo katikati, ametoa Abeke, right? Ametoa ngoma kibao, hujamuona kuja The Switch, right? So sio kila wimbo utamhitaji msanii lazima aje kwenye interview. Mbosso ametoa album nzima, hujamuona kwenye The Switch. Rayvanny alitoa album akaja mara moja. Lavalava alitoa EP amekuja, lakini Lavalava ametoa hits kibao, hajaja tena kwenye The Switch. So sio kila wimbo lazima utakuhitaji uje. Zuchu ametoa Nyumba Ndogo, ameenda Mashamsham. So mziki umekuwa ni biashara na mziki umekuwa una target. Sio kila wimbo unamhitaji msanii lazima aende kwenye radio, watu watamchoka sasa.
Neno moja ambalo wasanii wa kike wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Zuchu.
Nadhani kuto kukata tamaa, kuheshimu mkubwa na mdogo. Zuchu amekuwa na heshima kwa kila mtu. Kingine kuswali sana, kuwa karibu na Mungu, na kingine kufanya kazi kwa bidii. Zuchu hachukulii poa nafasi yake ambayo anayo, anaheshimu watu, anajituma sana, halali usiku na mchana. Alafu kingine nadhani kupenda kujifunza vitu. Zuchu anapenda kujifunza, anauliza vitu, kama kitu afahamu anauliza, anauliza ma producers, watu mbalimbali, anaendelea kujifunza. So nadhani hicho ndio kitu cha msingi, you already know.
Haina noma bro.
Kizazi sana.